Unavyojua siku zote PTVTanzania tunasema ni wakati wetu, na lengo la PTVTanzania ni kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia wale watu ambao wamebondeka moyo. Mzee Kanumba, kumekuwa kuna taarifa za hapa na pale zikisema kwamba familia yenu inajihusisha sana na Freemason. Ndio mara Freemason ndio walimzika Kanumba, na juzi hapa Seti Bosco naye hivyo hivyo wanasema kwamba kazikwa na watu wa Freemason. Hii labda wewe kama mzee tuthibitishie hili kupitia PTVTanzania. Karibu mzee.
Swala la Freemason Mungu analipa hapa hapa duniani.
Sawa sawa.
Mimi nilikataa kwamba wale sio kweli, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama ni Freemason basi Freemason kwa nini ugue mimi? Basi wangenichukua mimi,
Sawa sawa.
lakini Freemason si ndio ana uwezo?
Ndio.
Sasa Freemason yeye tena ugue aombe na msaada, si ndio maajabu hayo ya uongo?
Ndio. Sawa sawa.
Yaani wengine wanatunga tu na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Sawa sawa.
Mimi usiku huko sikuwepo,
Ndio.
wamegombana huko, mimi sijui.
Ndio.
Lakini kuna kitu nilimuulizaga mwanangu, wewe unakunywaga pombe? Akakataa.
Ndio.
Sasa nashangaa sasa, hata kwenye kilio akaanza kuwatilia mashaka kwamba akatangaza mimi nimemuua na Freemason. Na Freemason mimi sijui, ndio nimesikia juzi juzi, wala uchawi mara nini.
Ndio.
Hata alipougua Bosco akaanza kuniambia mchawi mimi. Kasema mchawi ni Mwenyezi Mungu, nenda kanisani kaombe, ukaombe akusamehe, uombe Mwenyezi Mungu akufunulie maandishi kwamba kuugua kupo na kufariki kupo.
Ndio.
Hakuna aliyeumbwa kuja kuishi duniani, ila tunafuata msaada, kutibiwa.
Sawa sawa.
Mama Kanumba kwa tusi wakina Lei, wasanii wote akawa na ugomvi nao, na ndio maana hata wengi wasanii na wauzi sana wanamwogopa, ana maneno ya uongongo, anataka yeye atukuke. Mfano akaanza kumlazimisha Lulu kwamba haendi kumsaidia kwenye maombolezo. Basi mwisho akanipigia simu waandishi, nikasema amwache Lulu, kama anapata mume aolewe.
Ndio.
Sasa kama tumekosa, tumekosa, ni amri ya Mwenyezi Mungu, wote tutakwenda huko huko, lakini wasisingizie Freemason.
Ndio.
Mimi nayo mafrimasoni nafanya ufrimasoni siujui. Mimi ni Mkristo wa kweli, MAIC mkubwa tu wa kanisa ya AIC, wananielewa fika.
Mzee, hapa tunaona umevaa kishehe.
Hapa nimevaa kibandiko kubadilisha tu vazi.
Sawa sawa.
Kama Yesu kuna muona anavaa kanzu, ukivaa kanzu anasema nani? Kanzu ni vazi tu, kama kofia ili nimevaa tu kama ni pambo. Wanapenda kuvaa rangi zetu.
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba mimi ni au mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Fika makanisa ya wote wananijua mimi, wananikuta hata nimevaa, wanasema ah, haya si mavazi tu.
Ndio.
Sio kwamba kuvaa hivi ndio umebadili, ni vazi tu, na unaweza ukavaa joho la kama padri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza, ulishawahi kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli?
Sijawahi kuonana naye,
Aha, sawa sawa.
ila nilimwandikia barua kama yeye mdogo wangu, Anisaidie bajaji, ndio nikaomba. Lakini kwanza wakasema tumeipokea, bado anazo rais anazishughulikia, lakini labda amezidiwa kazi, siwezi kumlaumu kwa sababu nashughulika nchi nzima.
Ndio.
Basi ikabidi sasa nasubiri akiweza kupata nafasi anisaidie.
Kwa hiyo hii barua ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kukusaidia haya matatizo ambayo yanakukumba, ni ulimwandikia mwaka gani labda?
Niliandika mwaka 2017 na 18 nikakumbusha, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa chama miaka mingi, nikawa kiongozi miaka 20 na kitu mpaka 2004.
Okay.
Nikaambiwa, ikaja sera ya kwamba ukiwa mtumishi wa umma usijihusishe na chama.
Sawa sawa.
Basi kabidi niache chama, nilishabaki kuwa mwasisi wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Na nikamwomba tu hilo kwamba aweze kuliona anisaidie.
Akusaidie. Sawa sawa. Kwa hiyo mwaka jana ndio ulijaribu kufuatilia ili kwamba rais alipokeaje ombi lako.
Niliuliza PS, katibu kiongozi, wakasema zilishafika, labda kwa sababu mabarua mengi anatumiwa, tuwezi kumlaumu, subiri, labda mnaandike barua nyingine akukumbusha. Sijaandika.
Sawa sawa. Sasa Mzee Kanumba, leo PTV Tanzania tumefunga safari kubwa kabisa kutoka mkoani Dodoma. Tumefika hapa. Nini la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli, kama anavyosema siku zote kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Neno lako kwa Mheshimiwa Rais huyu ili aweze kukusaidia labda kwenye tatizo lako. Karibu sana sasa mzee.
Kitu kikubwa anipatia bajaji, nitafute mwenyewe, naweza kununua bajaji nijitafute hela mwenyewe, kwa sababu kuendesha najua. Lakini nikijivuna kwamba mimi ni mwasisi wa Chama cha Mapinduzi miaka mingi, anikumbuke hilo.
Sawa sawa. Labda ni kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika ili kuweza kutibu matatizo haya ambayo yanakusumbua sasa?
Milioni 10. Sana sana milioni 10. Nyingine wao bima watalipa.
Sawa sawa. Kadi ya bima unayo?
Kadi ya bima nayo.
Sawa sawa. Mzee Kanumba alipofariki watu walisema mzee uliondoka na ile gari kubwa Range nyeusi. Ndio habari ambazo zilienea kwamba mzee Kanumba aliondoka na gari. Hizi taarifa kuna ukweli ndani yake?
Mali ya Kanumba alinitajia yote, magari na hela ya benki. Walipofariki si mimi nikashindwa kwenda, serikali ikatuma ndege, nikatuma mdogo wake huyo aliyoko Bariadi, nikatuma na shemeji yake.
Ndio. Ndio.
Basi ikaenda mirasi sasa, kwamba tuteue msimamizi wa mirasi. Mama akachagua kabila lake, akajifanya ameteuliwa. Basi mimi nauma mguu, sikutaka kubishana, lakini bahati nzuri nilichofurahi kwamba alitaja mahakamani kwamba mali iliyoachwa ni ya baba yake na mimi na Bosco ambaye sio mtoto wangu,
Yule Seti Bosco aliyofariki.
sio mtoto wangu, mtoto wa shemeji.
Sawa sawa.
Halafu Abela alikuwa mwanamume mwingine na Tina ni wa baba mwingine, nilimekuta ameshachwa na wanaume hao.
Sawa sawa.
Sasa mimi nikashangaa kuja mali hiyo aliila yote.
Aliyeila mali ni yani yule aliyekula mali ni
Mama Mama Kanumba hakunipa hata senti, akala zote.
mama yake sasa. Kwa hiyo Mama Kanumba wakati huo wewe tayari ulishapewa taarifa kwamba kuna benki kuna kiasi fulani cha hela, lakini pia kuna vitu fulani
Yeye ndio alikuja kuniambia, baba, na hiki na hiki na hiki na hiki
kabla hajafa sasa.
Sasa na kuzikwa yeye, gazeti lipo, aliandikaga mapema, mimi nikifariki nipeleke kwa babu yangu wa jina langu Kanumba. Na wakati wa mazishi nilisema aletwe huku ili tumpeleke kwa rafiki yake.
Sawa sawa.
Mama uroho akang'ang'ania huko kwamba ili apate hela ya limbarambi, akapewa akara zote.
Sawa sawa.
Haya, magari nayo yote akachukua seti, akafanya fujo, kampuni ya Kanumba wakailamba yote. Kwa hiyo na hela akaanza kuwa analipwa yeye,
Sio wewe tena.
sio mimi tena. Basi nikampigia Waziri Mwakyembe, nikamwambia mzuie wote mali tupate wazazi. Kumbe aliwaambiaga mimi nishafariki.
Kwa hiyo Mama Kanumba aliwaambia wale ambao, yani Mama Kanumba aliwaambia wale viongozi ambao wanasimamia idara ya sanaa kwamba Baba Kanumba haruhusiwi kupata mirathi kwa sababu alishafariki.
Alishafariki, hayupo. Basi akawa anachukua yeye. Basi mwisho tukafungua kesi ya kusitisha sipewe, ili hela zote zinazokuja kwenye mikataba zigawanywe na mimi nipate. Mimi nimehangaika nako katoto mpaka kukakuza,
Sawa sawa.
alafu na chumba chake alikuwa analala kule, anatoka hapa anakwenda Bugoa mpaka nimekakuza. Leo anasema kwamba mimi nilikuwa mchipuko.
Kwamba wewe ulikuwa mchepuko.
Anasema mimi nilikuwa mchipuko. Kama mchipuko, aliolewa na mwanamume wa kwanza akafukuzwa kwa kuchipuka, wa pili akamfukuza, wa tatu akamfukuza. Nikamkuta kwenye nyumba ya wasafiri anabeba katoto kadogo, naenda benki, akanililia, mimi nimefukuzwa na mume wangu fulani, nisimtaje jina. Basi nikamhurumia kale katoto, basi nikamchukua, nikamchukulia, nikamwekea chumba, nikampangisha. Basi nikanunua kitanda. Walifukuza pamoja na mama yake na katoto ka mwezi huu, mwezi mmoja, kale ka mwanamume wa mwisho. Maana kazi yake alikuwa na tabia ambayo wanamfukuza wanaume. Basi nilipomchukua tabia hiyo hakuiacha.
Kwa hiyo sasa Mama Kanumba sasa huyo alikuwa na tabia ya kufukuzwa fukuzwa na wanaume, kwa hiyo akawa ameachika zaidi, akawa ameachika na wanaume zaidi karibia watatu sasa.
Mama Kanumba Wanne,
Kwa hiyo akawa ameachika na wanaume wanne.
mimi wanne sasa.
Na wewe ni ukawa ni mwanaume wanne kumuoa. Kwa hiyo ulivyomuoa zile tabia za kuchepuka chepuka ziliendelea au ziliachwa?
Tena aliendelea zaidi, akawa nachipuka na ndugu zangu. Ndio kitu kikubwa mpaka nikachukia. Kuja kuambiwa kweli anachipuka na ndugu yangu wa kijiji hiki kimoja, akachipuka.
Kimoja.
Kuja kwenda usiku nakutana naye na wakuta anatoka kwenye pombe, ameshikwa kiunoni.
Sawa sawa.
Basi nikamchapa, nikamchapa, nilipomchapa nikamwacha. Nilipomwacha ndio kisa cha kwenda kumficha Kanumba anikomoe.
Kwa hiyo baada ulivyo yani sasa tuseme sasa hapo ulimfumania sasa.
Nilimfumania nilivyoelezwa na wale, sikuwa naenda safari kwa Moshi.
Ndio.
Niliporudi waliponiambia nikaenda kuvizia, Nimevizia kweli, ilipofika saa 3 usiku nikamwona anakuja na mwanaume yule ndugu yangu kabisa wa huko kwa Mwanza, alikuwa anafanya shireku.
Ndio.
Basi wamelewa pombe, wameshikana kiunoni, nikawacha wakaingia, nikampiga kwanza yule ndugu yangu.
Sawa sawa.
Akasema nisamehe, nisamehe, yeye nikamtandika, akaingilia uvunguni. Nikasema basi akuoe huyo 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 JJ. Alikuwa anaitwa bwana JJ.
Sawa sawa.
Alikuwa anafanya shireku.
Sawa sawa.
Nikamwacha.
Hapo sasa ni mwaka gani mzee, tufahamu hapo sasa?
Mwaka sasa 86.
86 ambapo sasa mama Kanumba sasa alikuwa anachepuka sasa na ndugu yako wa karibu.
Alikuwa anachepuka na ndugu yangu wa kiume ambaye wa kijiji chetu kimoja, jamaa yangu kabisa. Sasa akichukua nikienda safari, anaenda anachipuka, anakuja kusingizia mke mwenzie kwamba anachipuka, kumbe yeye ndio anachipuka. Majirani zake ndio akaniambia, ukija uja kimya asikuone. Basi nikaja kimya, nikafikia kulala. Kweli hayupo, Kanumba yuko peke yake, peke yake pale anabembelezwa na jirani. Ndio akaingia sasa, ndio nikamtandika, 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 nikamwambia kumbe tuna wanaume wawili, basi akuwe huyo JJ.
Sawa sawa.
Basi ndio akaenda kumficha, nilivyo msikusimulia. Damu yake Kanumba naye akasema hakuna, mnipeleke kwa baba. Babu yake alikuwa mganga wa mkoa.
Na babu yake nani sasa hapo?
Babu yake na Kanumba.
Okay.
Mama yake na Flora. Sasa akaja kukatibu, anakakapima haoni. Kalitoa neno moja tu, kakamwambia mama, msiponipeleka kwa baba nitakufa. Basi akapuza, akapa dawa kana kunywa, kakamwambia tena. Mwisho mama yake akamwambia, msikilize mjukuu wako Kanumba, unasemaje? Nipelekeni kwa baba, huko nitakufa. Kamepandisha mabega kama kalikuwa kabeba mzigo. Basi kakakataa kula. Ndio alipo akapewa nauli na baba yake, kaambiwa lipelekeni hili likabila. Wakalipe, maana likasema mimi sio Mhaya, mimi ni Msukuma. Wakina kabila wale dada zake sasa.
Kwa hapo sasa tayari mama Kanumba ameshampata mwanaume mwingine sasa.
Huko sasa ndio alikuwa anachipuka vizuri, ndio mtoto akapata manani makili au kumemenda, akakonda sana. Kumemenda haina dawa mpaka aachane na mama yake. Nalo likamwambia nipelekeni kwa baba, huko nitafariki. Alipofika kema Ndobo, ndio nikakwambia lilikunywa chai Mwanza, likanywa chai, wakaja hapa linacheka tu. Lilipofika nikaliita, baba unaumwa nini? Siumwi. Nikupeleka hospitali. Nikalichukua nikalipeleka hospitali, wakapima hamna. Wakasema huyu mzima, labda alikupenda, alikutaka damu yake. Kanumba akawa mzima mpaka limekuwa Imekuwa hivyo hivyo mpaka nimemfundisha na gitaa, vitu vyote, kuimba kwaya.
Sawa sawa.
Na ndio maana uliona hata huko walipohamia kule Dar es Salaam, yeye angalika basi ni Lutheran, alikataa, alisema mimi naenda dini ya baba AIC.
Sawa sawa.
Ndio maana amezikwa na kanisa la AIC. Mwimba kwaya mashuhuri wa kwaya, napiga kinanda, piga gita na kucheza na kuigiza. Basi ndio matokeo yake ya hayo sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio naomba mimi msaada kwa Watanzania waweze kunisaidia.
Sawa. Hali halisi.
Nilimpigia Waziri Mwakyembe, akasema andika barua, nikaandika.
Akaniambia peleka filamu Tanzania. Basi nimepeleka, majibu sikupewa, wananizungusha tu. Mwisho mtoto mkubwa huyo wa Wariaji akakua, ndio akaenda kufungua kesi, akafungua kesi Dar es Salaam kwenda kuweka zuio asipewe Mama Kanumba mpaka tufikie maafikiano. Hakuzaa yeye, maana yeye hakuwa Bikira Mariamu. Nilimzalisha mimi, mtoto ametoka kwangu, hata sura na nini, kila kitu watu wanahakikisha kwamba huyu ni Kanumba tu. Sasa ujanja ujanja huo wa kihaya na mimi hakunipendeza, ndiyo dhuluma hiyo huyo aliyoifanya huyo mama.
Kwa hiyo mpaka dakika hii labda Mama Kanumba huko aliko, kuna mawasiliano yoyote wewe na Mama Kanumba?
Tangu afariki mwanangu mawasiliano yakakatika. Alipoanza kudhulumu tu yakakatika kabisa, lakini alipokuwa bado alikuwa tunawasiliana, alipokuwa hai. Kwa uroho wa mali ndio sasa akawa mkali kung'ang'ania. Seti akamweka mtoto wake kwenye ya urithi ambayo sio mtoto wangu, ni Seti.
Kwa hiyo Seti alichomekwa tu kwenye ulisi sasa wa mali,
Akachomekwa kwa ujanja janja kwamba mtoto wake ambaye huyu anaitwa Seti Bosco, haitwi Seti Kanumba. Inaonekana wazi kwamba akachomeka wake tu. Huyu naye akamwita huyu ni Tina, huyu ni Tina Mshumbuzi, mwingine Abera Kajumuro. Sasa hao wote hawako kwenye ukoo wangu, hawahusiki kabisa. Hiyo ni kupata sifa. Bosco sio mtoto wangu, ni mtoto wa mdogo wake. Mdogo wake alikuwa anakaa naye Mama Kanumba, nimewafuga wote, nimekaa naye. Alipofariki ndio akazaa huyu, akaachwa kwake. Seti sio mtoto wangu, wala sina ukoo naye, wala simjui hata sura. Waliniuliza wengi nikakataa, sio mtoto wangu huyo, ni Seti Bosco. Kanumba hana damu hiyo, damu ya Kanumba ni yangu ya Kisukuma. Sasa Bosco sijui Bosco wa wapi, sijui mwenda wasi Bosco wa Kongo aliyekuwa anapiga miziki, sielewi Bosco ni wa wapi, lakini mimi ni Kanumba. Wakaanza kuvuta kwamba ni wa Kanumba, Kanumba ni uongo. Ndio hali halisi ilivyo, mwandishi. Mimi naomba msaada kwa Watanzania wenye moyo, wako wenye moyo wanachanga changa, hata wa Kenya wanatuma ka kiasi walichonako anatuma.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.